Mbalimbali wa kiroho, madhehebu mbalimbali. Nimefikiwa na watu wengi, wanazuoni wengi, niwaambie tu nimefikiwa na watu wengi. Hawakunifikia wengine kwa mfumo mliotumia ninyi wa kuja hadharani, lakini wamenifikia kwa njia mbalimbali sana. Ninawaomba mnipe masaa 48. Masaa 48. Leo ni siku ya Jumatano. Nipeni Alhamisi, nipeni Ijumaa, Jumamosi nitazungumza neno langu la mwisho na wahariri wa habari. Saa 5 asubuhi siku ya Jumamosi nitazungumza na wahariri na waandishi waandamizi hapa hapa katika ukumbi huu kutoa kauli ya mwisho, mwenyekiti Mbowe naamua nini. Lakini nataka wote mtambue, wote mtambue, sihitaji kwenda kwenye vita yoyote ambayo itakipasua chama hiki, ila nahitaji kwenda kwenye vita ambayo itakijenga chama hiki. Ndio sababu nikasema hatua ya kwanza natangaza msamaha, ili mtu asifikiri Mbowe naenda kufikiri nikiwa nina hasira. Mimi sina hasira, wala sijiandai na kumpa mtu yeyote vijembe, japo nitajibu baadhi ya hoja, lakini nitaangalia kama mwenyekiti mwandamizi wa chama hiki, nitaangalia mwenendo wa kampeni kati ya leo mpaka Jumamosi. Nikiona chama changu kinaendelea kwenda kuzamishwa, kamanda naingia mzigoni. Kwa hiyo kwa sasa hivi niwaache hapo, nitakasirika, lakini kwa sasa hivi nawaacha hapo. Peoples, kunja ngumi niwage. Kunja kunja Chadema, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja. Peoples. Peoples. Kwa hiyo na monitor very closely kila kinachotokea. Mimi si mjinga. Jumamosi nitaamua nifanye nini. Asanteni sana, mbarikiwe. Nimesikia rai yenu, nipelekeni salamu kwa familia. Asanteni sana tena sana tena mno kwa moyo wa upendo mlionionyesha. Hakika nina deni kubwa kwenu, nina deni kwa chama changu, nina deni kwenu waandishi wa habari, na deni kwa Watanzania wenzangu, nina deni hata kwa Mungu, na yote namuomba Mungu aniwezeshe ili madeni hayo tukayalipe. Asanteni sana na Mungu awabariki.